Na Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Aya. Nashukuru sana. Huyo ni Bwana Hassan Kariuki ambaye ameweza kufundisha kulingana na elimu ambayo amepata kule msikitini. Tunashukuru sana kwa sababu hajatukana mtu, amefundisha kulingana na upeo wa elimu yake. Kwa hivyo basi imewadia ni saa ya kuulizana maswali, uliza ujibiwe. Kwa hivyo kama ilivyo ada, Waislamu ndio watatangulia kuuliza swali, na swali likiwe ndani ya mada. Tulikuwa tunazungumzia siku sahihi ya ibada ni ipi. Naona baadhi ya walimu ametoka nje ya ibada kabisa, yani ya mada. Basi hata hivyo tutaenda hivyo hivyo, na mimi nasubiri tu atakayeuliza swali. Uko na dakika 2 kuuliza swali. Naona kule msikitini lakini hapa barabarani sheria na masharti kutumika. Haya, naona mzee wa kazi Yusufu almaarufu Mkirene amepanda huko subiri na shekha anaongea, shekha mkubwa. Kwa hivyo haya, nashukuru uko na dakika 2 ya kuweza kuuliza swali.
Haya mheshimiwa, ukimaliza niambie.
Kama unataka kusomewa utasomewa, ujenge swali lako ndani ya dakika 2. Haya, karibu.
Asante sana na ubarikiwe. Wewe mwenyekiti, sijakuelewa.
Nawe pia.
Leo umekuja mpaka na watoto wa shule. Hii hatari. Ndio kanisa ikwe ionekane imejaa au? Watoto hata lunch hawajakula leo Sabato. Wewe mtoto 23:3 Walawi.
Naam. 23:3 Walawi. 23:3 Walawi nasema hivi.
Nipe habari mwanangu.
23:3 nimeipata. Mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Aha. Ndio. Ndio. Kabisa. Rudia tena.
Inasema mtafanya kazi siku sita.
Hawajatuambia ni gani hizo kazi mnafanyaga. Unajua hata kubaka ni kazi. Kuiba, kuua, kutembea, hata kubeba hii maspika yote hizi ni kazi.
Kutembea pia ni kazi,
Hata kuleta hii jukwaa hapa bado ni kazi. Sijui ndio hiyo moja. Twende mwanangu.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Siku ya saba kabisa. Yaani siku hiyo ni starehe kwa kwenda mbele.
Mbele
Na niangalia. Niangalia. 720 na 163 Qur'ani.
763 Qur'ani
Nijenge hoja.
inasema hivi.
Mimi nasikia sijui vipara, sijui sisimizi, sijui nini. Hii mada mimi sikuielewa, lakini nakuja hapo hapo nafikiri mada itapatikana. Nipe habari mwanangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Na waulize habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Twende.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
Watu wa mji huo. Kumbe kuna watu wa mji, sio nchi na wala sio dunia, mji. Twende.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Haya, dakika zako zimeisha.
Wafanye ibada tu.
Ibada
Nauliza, Biblia nzima yenye mistari 31,000, mstari moja tu, sitaki nyingi, moja tu. Sabato ni siku ya ibada tu.
ya ibada.
Haya.
Wairire buya.
Haya. Ameuliza kwa Biblia wapi Sabato ni siku ya ibada tu? Ndio swali. Haya. Najua umesikiwa. Na mimi nampandisha mwalimu Bwana Frank Onyango. Ukianza tu.
Haya, nilidhania ni swali mzito. Hiyo swali yako ni rahisi, ni kama kwenda police station kuuliza tear gas, utapewa mingi. Sasa hivi Wasabato wakusanyike hivi, alafu waulize swali kama hiyo rahisi hivyo. Sasa nitakujibu, alafu nimtibu huyu alikuwa na malaria huyu.
Kutoka 20 aya yake ni ya 8. Biblia inasema twende.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe. Alafu twende. Ni Twende.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe, mwana wako, wala binti yako.
Ehe. Wala Ehe. Tulia. Sasa huyu anauliza mstari inasema Sabato ni siku ya ibada Siurudie ile Walawi 23:3 maana hakumaliza.
Tu.
Dawa yako iko hapo, hukumaliza.
Inasema Mutafanya kazi siku sita, Lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa.
Soma. Twende. Sabato Twende.
Kusanyiko takatifu.
Ati Ati Walimu wa Kiislamu, kuna mikusanyiko mingi, kuna ODM, kuna Jubilee, lakini sasa hii Mungu anasema ni kusanyiko Kusanyiko Sasa swali ambayo ungetuuliza ni hii kusanyiko takatifu mnafanya nini huko?
Kusanyiko takatifu. Kusanyiko takatifu. takatifu. takatifu.
Hiyo ndio ungeuliza. Lakini Biblia inasema ni kusanyiko takatifu.
Naam.
Ndani ya maandiko. Kama ni kusanyiko takatifu inamaanisha hawa watu wanafanya ibada. Ni ibada, Mungu amesema ni ibada. Na Sabato kwa sababu ni ibada, mwalimu wangu, nafikiri swali yake imekufa kifo cha mende. Mwalimu wangu.
Naam.
Mwalimu wangu.
Naam.
Huyu mwalimu mwingine alikuja akasema watu wakilala, Alisema nini?
Ehe.
Tusifunge macho tukiomba. Akasema Methali 16:30.
Ehe.
Yaani una magonjwa mengi tu na Biblia isomwi kimsikiti msikiti. Hebu soma usikie.
Kumi na ngapi?
16:30 aliyoitoa.
16.
30 chap chap.
Inasema Afumbaye macho kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Si usome. Ehe. nini Sasa wewe ukilala huo unalala kama unaona.
Hiyo ni Ebola hiyo.
Maana Biblia haijasema afumbaye macho akiomba, huyu ameongeza. Sasa Biblia isomwe kimsikiti msikiti, nilikuwa nakusaidia ugonjwa wa malaria itibiwe. Sasa huyu akaja akasema Yesu anafanya kazi na wao wanafanya Sasa kazi kwa Biblia ni gani?
kazi.
Isaia 58 aya 13.
Isaya
Chap chap tuwasaidie.
58:13.
Kuna kitu kinaitwa kazi na kuna kitu kinaitwa hii si kazi. Alafu nikwambie speaker tumebeba kwa nini? Chap chap.
Inasema Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
twende. Ehe. Twende.
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Point ya kwanza anasa. Twende.
Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu kwa Bwana.
kwa Endelea.
Yenye heshima.
Si usome.
Ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe.
Endelea.
Wala kuyatafuta ya kupendezayo.
Twende.
Wala kusema maneno yako mwenyewe. Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
Tulia. Kutafuta ya kupendezayo, kazi ya kuleta pesa na ya kutafuta vitu riziki. Hiyo ni mambo yanayokupendeza. Yesu hakufanya hiyo siku ya Sabato.
Kuuza nguo isili.
Kama kuuza nguo isili, hiyo ni yako. Hiyo huwezi kufanya Sabato. Luka 6:9.
Luka.
Hatukatai Yesu anafanya kazi na kazi anayoifanya ni hii. Na Baba anafanya hata saa hii, inaendelea saa hii. Soma hiyo 6:9.
Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema kutenda mabaya?
Yesu akawaambia, na sisi tunauliza Waislamu, je, au Nyinyi tunauliza hii speaker tumeleta hapa, tumekuja kutenda mabaya ama mema? Tumekuja kuwaokoa nyinyi. Kwa hivyo tunafanya mema, tunaokoa mioyo yenu. Ndio sababu tumeweka hii speaker hapa. Mnajifanya mnafanya research saa hii. Akasema oh, kusujudu sijui la, hebu kusoma kwanza 22:18 Qur'ani.
22:18.
Wewe vipi? 22:18 Qur'ani.
Kweli malaria ni nyingi.
Na Bilhazia. Soma hiyo.
Je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichomo mbinguni
Je, nini Ehe. Sasa sikieni kwa taarifa zenu, kila kilichoko mbinguni kinamsujudia kama gani?
na kilichomo ardhini, Na jua, mwezi, nyota, milima, miti, wanyama na wengi miongoni mwa watu.
Jua uwe inamsujudia, hata mwezi, nyota pia, hata milima, hata miti, wanyama Ili ukija hapo utuambie miti ilifanya hivi siku gani? Ukirudi.
Akapiga magoti.
Hiyo ni ukirudi. Waebrania 4:9 anasema Paulo alibadilisha Sabato.
Inasema,
Hawakubadilisha. Katika Biblia kuna Sabato zaidi ya 18. Na kuna moja tu Mungu aliandika katika amri 10. Kuna zile Musa aliandika, hatukatai. Paulo anasema hizo ziliisha, ya Mungu haiwezi kuisha. 4:9.
Basi imesalia raha ya Sabato Kwa watu wa Mungu.
Basi kwa nani? Maandishi ya Paulo kwanza muwezani nayo.
Haya basi,
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya basi, swali liliulizwa na Bwana Yusufu limejibiwa na Bwana Franco Nyangu. Kwa hivyo tutakuwa na dakika zingine 5 za kuweza kuhoji, je, amejibiwa au vipi? Naona aliuliza swali mwenyewe anakuja kujijibu sasa. Haya, msikizeni bana, uko na dakika 5 kamili na nimeanza kubonyeza kuanzia sasa.
Mwenyekiti, wacha usanii. Unajua kucheka kwenu ni ibada. Hata kitu si cha kucheka, badala ulie unacheka. Hivi huyu amenielewa huyu? Na elimu yake yote kapanda hapa kuja kufanya sarakasi mbele ya watoto. Mimi nimeuliza swali, naomba mstari moja tu, sitaki nyingi. Ndani ya Biblia mzima, Sabato ni siku ya ibada tu.
Baada
Ametoa kwa sababu hamna.
wapi?
Si ungesimama useme jamani, hiyo haya hamna, ungekosa nini? Kwa sababu hamna. 23:3 unafikiri mimi nainjika swali wewe uweze kujibu? Labda urudi shule tena.
Inasema mtafanya kazi siku sita,
Umeambiwa utafanya kazi siku sita.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa
Siku ya saba ni siku hiyo ya saba ni kustarehe kabisa.
kabisa.
Mnastarehe vipi? Si ungekuja kutuonyesha bwana, ibada hatuna, huwa tunastarehe hivi, tungeelewa. Tunastarehe hivi, kutembea, kupiga kelele, kutembea tembea na wake zetu ni starehe hiyo pia. Kuwaleta watoto hapa pia kuja kufukua fukua vumbi hapa, pengine ndio starehe, ungetuambia hivyo. We mtoto, alafu anasema ati amekuja kutuokoa.
Naam.
Uongo. 31 31 Yeremia, hujakuja kutuokoa, unakuja kutupoteza. Wewe wapi?
31:31 Yeremia inasema hivi,
Twende mwanangu. Eti umekuja kutuokoa.
nimeipata.
Wewe mwenyewe hujajiokoa, alafu utaokoa mwingine. Twende.
Angalia siku zinakuja, asema Bwana, takapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja.
Twende. Safiri sana. Ehe. Ndio. Kwa nini? Safiri. Kumbe walianza wale wakavunja, akakuja Yesu akavunja, na hichi kizazi chote kikavunja. Ndio kokoroko na mespika. Ati tumekuja kuwaokoa. Wewe teremka.
Inasema ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli.
Ndio. Harakisha mwanangu. Hey! Sio na Wakristo na nyumba ya Israeli. Wakristo hampo na wala mpango wa kuwepo hamna, kwa sababu Biblia imekauka. Twende mwanangu.
Baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake.
Hey! Nini? Twende. Ndio. Twende. Safiri sana. Wala hawatamfundisha mtu wala jirani yake. Si ni miti? Si umekuja kutuokoa, unatufundisha na umeambiwa hutafundisha mtu ni sisi, wala jirani yako usimfundishe. Wewe umekuja kufanya nini hapa? Wewe mtoto, 7:18 ya Waebrania, kwa nini ilivunjwa?
Na baba 7:18 kitabu ni cha Waebrania
Hiyo ilikuwa una. Andi, soma mwanangu.
18 Waebrania niko inasema, maana kuna kupatiliwa kwa ile amri
Ndiyo. Yaani kwa Kiswahili kizuri chepesi kuna kuondolewa ile amri. Twende mwanangu.
iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake,
Iliyotangulia. Kumbe Taurati yote na vituko zake ilikuwa nini?
dhaifu na kutokufaa kwake,
Dhaifu. Twende. Kisha ilikuwa haifai kabisa.
kwa maana ile sheria haikukamilisha neno.
Ndiyo. Dakika moja nzuri nzuri. Anasema dakika moja.
Naam.
Ni nzuri hiyo. Sasa Waislamu tuliambiwa Ijumaa, yani Jumamosi ilikuwa ni ibada huko wakati ilianza huko ilikuwa ibada tu. Nyinyi mnastarehe. Kuanzia leo Wakristo msidanganye wengine, hamna ibada. Kazi yenu ni kufanyaje? Ni kustarehe.
Starehe.
Pikeni pilau, githeri, ngwashi, munywe na chai, lakini chai huwa hamnywi, mtumie uji. Ndio kustarehe huko. We mtoto upo 15 ibadilisha 35:12.
Naam. Nipo.
Kutoka
35.
12. Safiri mwanangu.
Naam, ndio nakimbia huko.
Wale waliokataa kufanya ibada ndio walifanywa manyani. Nyinyi starehe, muendelee kabisa kustarehe na motoni mtakaa sana. Twende mwanangu.
12 nasema hilo sanduku
Hey. 35 1 2.
35 Kutoka 1 inasema Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuambia maneno aliyoyahusia Bwana ni haya, kwamba
Hey. Nini? Hey. Twende. Hey. Ndio. Hey.
fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya
Twende.
Haya.
saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa.
Ndio. Kuanzia leo mambo ya kuja hapa futeni, mstarehe kwa kwenda mbele manyumbani kwenu, sio mnakuja kiwanjani. Utastarehe vipi ukiwa hapa? Sijui mmenielewa.
Haya. Haya basi, huyo ni mzee wa kazi ameingia, alikuwa amekunja uso utafikiria ni kizazi cha Nebukadneza, lakini ndivyo hivyo, ndivyo haki ilivyo. Kwa hivyo
Iko ngumu, unapunguza hii ndo uweke, usivute ikiwa na nguvu.
sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana, mkutano unaendelea vizuri. Swali liliulizwa na Bwana Yusufu likajibiwa na Bwana Frank, alafu Yusufu akarudi akalijibu kulingana, wanafafanua jibu, wanafafanua maelezo. Kwa hivyo basi ni wakati wa Wakristo kuuliza swali, na hivi nitauliza Mkristo mwenye swali, naona mikono imetambaa, lakini Bwana Stati alikuwa ameuliza kuuliza. Ewe niliuliza swali, maana ndivyo hivyo, maana uko na dakika 2. Ukianza tu mimi nitakubonyezea swali lako. Uko na dakika 2. Ukitaka na msomaji, nafikiri unahitaji msomaji au?
Haya. Aula na majini atoke hapo.
Vindu vichenjanga waingo.
Takubatiza tu alafu usijali.
Haya.
Kubatiza. Haya.
Kwa hivyo uko na dakika 2 kuuliza swali.
Asante.
Alafu mwalimu, kabla uulize, ningependa kufahamisha watu kwamba katika mafunzo kama haya kuna DVDs.
Unajua mwalimu,
Kwa hivyo baada ya sisi kuondoka tunaweza salia, lakini kwa nyumba yako kwa mfumo wa DVD. Kwa hivyo kama ungetaka baadaye ukuje utazipata. Nafikiria hivi punde kuna mtu atakuwa anaanza kuzitembeza, utapata na kwa shilingi 100. Kwa hivyo mwalimu, uko na dakika 2, alafu uulize swali lako.
asante mwalimu. Unajua Yusufu aliuliza swali alafu akashindwa kujibu mwenyewe tena. Sasa nikashindwa. Akajibiwa, akaja hapa amekunja sura, amekunywa ndimu. Mwisho tena ameshindwa na swali lake. Majini na kusumbua brother. Kuja tukutoe majini. Mathayo 10:8 tuliambiwa tutoe mapepo. Wewe ukikuja tutakutoa. Wewe yako tunatoa mapepo 7. Alafu maji. Baada ya hiyo pasta mtarajiwa. Amina. Namuingiza kwaya huyu, lakini sauti yako sahi kwaya yezi.
Na tunamuita Paulo.
Sasa Paulo unajua ako na uniform ya kwaya tayari. Haya, msomaji, Isaya 66:22 23.
Naam. Isaya.
Ndio. Yaani ulize ile rahisi wasije wakatoroka.
Bwana we.
Wanaweza sema oh, hatuna nauli. 66:22 Isaya.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
Ndio. Nipe habari. Aha. Itakuwa mwezi mpya. Nipe habari. Ndio. Aha.
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Watafanya nini? Asante. Sasa kumbe wanadamu wote watakuja kuabudu Mwenyezi Mungu siku ya Sabato peponi. Waislamu, njooni mtuambie nyinyi pepo yenu na mtupe aya, nyinyi pepo yenu hiyo Ijumaa iko wapi, imeandikwa wapi katika vitabu vyenu? Mungu awabariki.
Hiyo nikijua mimi naingia msikitini leo. Haya, mwenyekiti.
Haya, swali limeulizwa na sasa kizazi kipya cha dawa Kenya hii
Wewe ni chokoza tu, chokoza tu.
ambao wanajiita Steel Wire.
Sisi hatuongei leo, chokoza tu. Yaani tumenyamaza tu. Unaanza kututaja taja leo, tumenyamaza tunasikiliza. Sasa ukianza tena still waya tutapanda.
Haya basi, namwona Bwana Sasaka ako juu ya jukwaa na ako na dakika 5 kamili kuweza kujibu swali ambalo limewekwa na mwalimu wa Kikristo. Kwa hivyo mwalimu, uko na dakika 5 na zinaanza sasa hivi.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Kwanza nawapatia pole sana Wakristo wa Jumapili kwa sababu hapa hamuhusiki. Yaani hii mada ya leo Wasabato wanazungumzia siku yao, na kama wewe si msabato motoni. Kwa hivyo karibu katika Uislamu. Wakristo wa Jumapili nazungumza na nyinyi. Siku ya kuabudu Mungu kwa mujibu wa Sabato ni Jumamosi. Kwa hivyo wewe Jumapili umepotea, njoo msikitini. Nafasi katika Uislamu hipo. Wewe tangu uanze kuzungumza umesikia akisikia akiongea kuhusu Sunday? Hajazungumza because hawa wamepotea. Kwa hivyo Wakristo sisi ni mandugu, karibuni sana msikitini. Sisi tunawakaribisha, sio kama Wasabato. Ubarikiwe. Kisha kuna mwalimu itangulia hapa mrefu kama mimi, akasema hivi, jamani, kubeba hii maspika wanakuja kutuokoa sisi, sio biashara. Lakini chairman amesahau, nikasikia ametangaza biashara ya CD shilingi 100 100. Kumbe mko ndani ya biashara nini? Wewe ushindwe katika jina langu. Yeremia, twende haraka haraka. Yeremia 29:21, twende 17:21.
17:21 kitabu ni cha Yeremia, inasema hivi.
Teremka haraka haraka. Naam, ndio Mungu asema hivi,
Nimefika baba, inasema hivi. Bwana asema hivi, jihadharini nafsi zenu,
nyinyi watu wa Jumamosi, jihadharini nafsi zenu.
jihadharini nafsi zenu, jihadharini nafsi zenu.
Ehe, kwa nini?
Sikiza kasina, msichukue mzigo
Ndio, msichukue mzigo.
kama hizi maspika wowote
Twende, msichukue wowote, si ati nini, yowote. Ehe, siku spika nini mic usichukue.
siku ya Sabato.
Maliza.
Inaendelea kusema wala msiulete ndani kwa mlango, Wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato.
Ehe, twende. Msomaji, hii spika ilikuwa nje ama ilikuwa ndani ya nyumba?
Naam, ilikuwa ndani tena kwa store,
Mungu amesema usitoe mzigo ndani ya nini?
ndani ya nyumba, Sabato.
Siku ya ninyi Wakristo namna gani bwana?
Mahannasi tu.
Mshindwe katika jina langu. Pastor amekuja hapa because ashajua sababu imeondoka, akauliza siku ya Ijumaa Waislamu wataabudu. Sisi tushamaliza kuabudu hapa, kule mbinguni hakuna kuabudu tena, kule ni mstarehe tu. Wewe namna gani? Piga hapa 43:68 Qur'ani.
43:68 Qur'ani
Waislamu mbinguni hakuna kuabudu, kuabudu ni hapa, tukalipo kule. Sasa unafanya kazi hapo, unafanya kazi huko, wewe namna gani? Twende.
inasema, enyi waja wangu, waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Enyi waja wangu, ehe, wala twende.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu za Qur'ani na walikuwa Waislamu, ingieni bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Asante. Ehe, ehe, ehe. Hakuna aya katika Biblia Mkristo anaingia peponi, hakuna.
Pepo ya nani?
Na kama iko walete. Wakristo mnaingia peponi, Wakristo mnaingia peponi, haipatikani wala haipo. Kwa hivyo pastor, sikiza vizuri, unafanya kazi hapa unaenda kulipo huko, si unafanya kazi hapa unafanya kazi kule. We namna gani wewe? Mada ya leo ilikuwa ni Sabato, kuthibitisha Sabato ni siku ya ibada, lakini hamjatoa. Yusufu kauliza swali, wapi Sabato ni siku ya ibada tu? Mmeshinda kutoa, hakuna aya. Ni namna gani?
Yeye akaulize Ijumaa siku ya peponi.
Piga hapo Yeremia 31:31, twende
31:31 Yeremia inasema hivi.
twende. Ehe, muda wangu mzuri 10 minutes inatosha.
31 anasema hivi, nimefika haraka haraka kabisa, nimefika 31 31 mwisho kabisa inasema hivi.
Ndio, twende haraka haraka. Na ehe, angalia.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, sio kwa mfano wa agano lile
Asante. Ehe, asante. Ehe,
Nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo, agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao.
Asante. Kuwatoa walifanyaje? Wana wa Israeli kupitia baba zao walipatiwa agano na Mungu ya kuishika siku. Kwanza kitu kimoja, Sabato ilipatiwa wana wa Israeli kwa nini? Mahali walitolewa Misri walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana, kulikuwa hakuna kupumzika. Walipookolewa na Musa wakapatiwa siku moja ya kupumzika. Nyinyi mmetolewa wapi? Mmetoka wapi? Wana wa Israeli ilikuwa usiku na mchana wanafanya kazi, hakuna kupumzika. Lakini walipookolewa na Musa akatolewa Misri, wakaambiwa hii siku ni ya kupumzika. Sasa Mungu asema alifanya agano na wao, hiyo agano langu waliivunja.
Haya, asante sana.
Barikiwe sana kijana nilionana round, rafiki yangu sana huyu. Mungu akuongoze, uwe ni Muislamu. Na Wakristo ule ambaye ako na mke mmoja ongeze mke wa pili, mpango wa kando mwachana naye.
Haya basi, mimi si Muislamu, labda mimi ni Muislamu. Atanijalia niishi Lamu, si nikuwe Muislamu. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa swali liloulizwa ndilo nasikia injury time. Nampandisha mwalimu Bwana Stephen Kasina, alafu huyu jamaa akadai eti nimesema tuanze biashara. Nilisema baadaye, kuna maana ya baadaye. Kiswahili hicho, unajua mna matatizo Kiswahili, tuwafundishe dini ya kweli, tuwafundishe siku sahihi ya ibada. Ndio tunasema baadaye, kuna maana ya baadaye. Jamaa anapiga miayo hatari sana. Kwa hivyo uko na dakika 5.
Asante bwana mwenyekiti.
Haya.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamani wa kuhurumiwa huyu Sasaka huyu.
Kabisa.
Maana laiti angelijua maandiko mwalimu, vitu amezungumza angezungumza Ati wake wawili wawili, hiyo ungezungumza.
Naam. Kabisa.
Akasema hivi, point ambayo nimempata, amekashifu mwenyekiti ambaye amesema kwamba CD ziko hapa zinauzwa.
Naam.
Akasema siku ya Sabato imeisha. Kwa mujibu gani wa Biblia? Unajua huyu anasubiri mpaka saa 6 ifike ndio aseme sasa siku imeisha. Biblia isomwe hivyo 23:32 Walawi.
Inasema hivi,
Saa hii tunaweza fanya kazi kabisa mwanangu, saa hii.
itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
Safi?
Inasema nanyi mtazitesa nafsi zenu wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika sabato.
Ndio. Wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni Kwa hivyo sabato imefika jioni, sabato imefanya nini?
Imeisha.
Imekamilika. Kwa hivyo saa hii CD inaweza ikatembezwa watu wakanunua.
Ziuzwe watu wanunue.
Alafu mzigo ambao anasema mwalimu, hebu nisomee 13:32 kitabu cha Nehemia 13:15.
Nehemia Anasema ni box speaker.
Hiyo mzigo ilikuwa ni mzigo gani? Soma.
Siku hizo naliona katika Yuda watu wengine wakikanyaga mashinikizo na mvinyo siku ya Sabato, na wengine walichukua miganda na kuwapakia punda zao, na tena mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo.
Sawa. Ndio. Walichukua miganda wakapakia punda zao. Sasa hiyo ndio mizigo ambayo Mungu alikataza, sio mizigo ya kubeba maspika. Maspika haya yanakuja kukuhubiria wewe ili upate kujua uzima wa milele.
Abatizwe.
Akasema hivi mwalimu kwamba wao ibada hakuna mbinguni. Sasa hiyo mbinguni unaenda kuvaa kitu gani? Hukuambia watu 47:15 Qur'ani. Hiyo ndio kazi unaenda huko.
47 ndani ya Qur'ani inasema hivi, mfano wa pepo walioahidiwa watawa cha Mungu itakuwa hivi.
15 ndani ya Qur'ani Usikilize sitaka kabla hujaenda. Mfano wa pepo ambao unaenda
Imo mito ya maji yasiyovunda
hiyo mbinguni iko na mito ya maji yasiyovunda,
na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi kumi kumi.
sawa, na mito. Kwa hivyo huko wanaenda kunywa nini? Kangara wanaenda kuburudika nao huko mbinguni, huko kwao, huko sio kwetu. Lakini kwetu tunapoenda mwalimu, ni kitu gani tutafanya?
Naam.
66:23 66:23 Isaya.
Ati ngapi? Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakavyozifanya zitakavyokaa mbele zenu, wasema Bwana, ndivyo jina lenu na uzao wenu utakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
Sawa, ndio.
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu.
Kwa hivyo mbinguni watu wataabudu siku gani?
Sabato.
Hakuna cha Ijumaa. Ati ufike mbinguni mwalimu, ifike Ijumaa Mungu anasema tulieni sasa, Waislamu anza Allahu akbar, Allahu akbar, mbinguni. Hiyo mbinguni haikaliki.
Akaambia Wakristo wa Jumapili waende msikitini.
Akasema hivi ati Wakristo wa Jumapili poleni sana, ati wao ati mkuja msikitini. Mkristo usikilize vizuri, msikitini si mahali pa kwenda. Kwa sababu gani? Ukurasa wa 495 Mayunga.
95 inasema hivi.
Ndio.
Msikiti ni makao ya harakati za Kiislamu.
Msikiti au nao wana hawa soma.
Kitovu cha misikiti ni miharabu, na mihirabu maana yake ni Mahala pa vita na mapambano.
Mihrabu ni nini? Ukienda huko unaenda kukung'utwa, usijaribu kwenda msikitini Mkristo. Kaa kanisani. 4:15 Petro wa kwanza.
Inasema hivi. Petero wa kwanza.
4:15.
Ninafika kwa haraka.
Msikitini usijaribu kwenda huko. Wachia hawa.
Inasema hivi.
Ndio.
Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi.
Mkristo, andiko hili lako. Mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji ama mwivi.
Lakini ikiwa kwa sababu
Ikiwa kwa sababu Kama ni Mkristo mkono juu.
ni Mkristo.
Hawa Kristo hawa. Ikiwa kwa sababu ni Mkristo bali
asione haya, amtukuze Mungu katika jina hilo.
Hilo jina la kuitwa Mkristo, mshukuru Mungu katika jina hilo. Mwalimu wangu tuko pamoja Akasema hivi Sabato tumuonyeshe ni wapi ni siku ya ibada.
Kabisa. Sawa.
763 Qur'ani.
Na wakumbushe habari za mji uliokuwa kando kando ya bahari.
Ndio.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi yoyote, wafanye ibada tu.
Sawa. Safi. Ndio. Kwa hivyo Sabato ni siku ya ibada pekee yake, sio siku ya kufanya vitu vingine.
Peke yake,
Ijumaa ni siku ya kufanya biashara, unaweza enda kuuza marashi Isili ama huku na viatu na vile, lakini ikifika Sabato ni siku ya kufanya ibada. Unamtukuza Mungu katika jina hiyo na unamfanyia ibada ambayo ni kamilifu. Mwalimu wangu, 28 kitabu cha Kutoka.
Amina. Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Hiyo ni amri imebaki. Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Safi. Siku ya saba Hiyo ni andiko limekauka. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. 4:9 Waebrania.
Waibrania inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu
wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tuwahubirie mpaka unaona leo Ali hajasimama, maana amejua Sabato ya kweli. Alikuja kwa kanisa. Ukija kanisa, pastor ako hapo, hebu angalia nyuma yako, angalia hapo nyuma, hapo nyuma yako. Sio pastor ako hapo nyuma atakubatiza na maji moto. Huyo ndio pastor atakubatiza. Haya mwenyekiti.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana. Hapo ndipo tunakamilishia kipindi hichi cha mdahalo, lakini hatujamaliza kwa sababu tunaingia kipindi kingine kuanzia sasa hivi jioni. Kutakuwa na mambo babu kubwa ambayo unatangaziwa hivi punde. Namuona mwalimu wangu juu ya jukwaa, namkaribisha aweze kusema jambo, na vile vile nafikiri Waislamu watatuaga wanapoondoka. Haya, karibu Bwana Stati.
Haya, Bwana asifiwe wapendwa. Haleluya. Sisi tunawashukuru sana watu wa Kitengela. Mimi kuna mambo mengi tu, tulipoanza kupanga mambo haya, mimi nikipanga na kuita kutafuta walimu, mimi sikujua itakuja isha ikiwa nzuri hivi. Lakini kabla niongee, ninataka ndugu wetu Ngugi kwa niaba ya Waislamu aje aseme neno, alafu mimi nifunge, alafu tualike mchungaji. Haya watoto, songeni, songeni, tokeni hapo. Je, hii watoto ya maelders, songeni huko. Wamezoea wazazi wao mbele ya kanisa, wanafikiri hii ni ploti yao. Haya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, amani ya Mungu iwe juu yenu. Kwanza kuna kitu nataka nianze nayo kuwashukuru waandalizi wa hii mkutano. Kwanza mmelete jambo nzuri sana katika nchi ya Kenya, waandalizi wa SDA kuwaita Waislamu na Wakristo, inaonyeshana tunaweza kukaa pamoja tukaongea mambo ya Mungu, manake aliyetuumba ni Mungu mmoja, na haiwezekani wanasiasa wanakaa pamoja lakini watu wa Mungu hawezi kukaa pamoja. Nyinyi ni mfano mzuri sana mmefanya, na pia serikali inafaa kuunga kitu kama hii mkono, kwa sababu sioni mtu yeyote anaweza kulete Wakristo na Waislamu katika jopo moja na wakaongea bila vita, kwa amani, tena kwa uzuri sana.
Na ukiona tunakwaruzana hapa kwa maneno ya vitabu, ni vitabu. Wewe unafaa unachukua kitabu unajisomea. Nadhani walimu ambao tulikuwa tumekuja nao, kuna mzee wetu hapa anaitwa Ali. Huyu Ali anaitwa Ali Sheikh, ni mtu wa kutoka Mandera. Hebu angalia, kutoka Mandera, na amekuja hapa na anafanya mkutano vizuri. Kuna Sheikh wetu anaitwa Suleiman, hapa mnamuona, amekuwa hapa kwa muda mrefu sana. Na kuna mzee wetu anaitwa mzee wa kasi, ndio huyu mzee Yusufu.
Nazungusha na kuchukua na wewe.
Ukimuona mahali usimpige ngumi ama nini, yeye ni binadamu, zote tumetokana na Adam na Hawa, hakuna mtu aliyetoka kando.
Na wewe utanichukua.
Ni imani tuwe ni Mkristo na sisi Waislamu. Tuna mzee wetu anaitwa Hassan Kariuki kutoka Naivasha, unamuona eh? Na kuna kijana anaitwa Anwar Mahamud kutoka sehemu ya Tana River, alikuwa ni mbunge ambaye alikuwa amesimama kiti ya ubunge, usimuone hivi hivi eh?
Akaanguka.
Akaja namba 2, hii wakati ingine atakuwa namba 1. Ama namna gani Wakristo? Wakristo wangapi wamependa Waislamu? Turudi wakati mwingine hapo. Kumbe mnatupenda hivyo. Basi Mungu pia wabariki. Na ukisoma vitabu ukiona unaweza kuwa Muislamu, ni imani, unakuja unakuwa Muislamu. Ukiona utabaki kwa Ukristo, unabaki katika Ukristo. Zote tumetokana na Adam na Hawa. Kitu mzuri ni kudumisha amani. Bila amani hauwezi kwenda kuabudu kanisani. Bila amani hauwezi kwenda kuabudu msikitini. So kitu muhimu ni kuweka amani. Ukiona Muislamu unajua pia ni mwanadamu, ni ndugu yako kutokana kwa Adam, sio mnyama ama nini. Unamsalimia na kama una uwezo unamnunulia chai, na yeye kama ana uwezo anakununulia chai. Ukimuona huyu hapa nikilemewa, nampigia simu ananitumia credit, na mimi hivyo hivyo, kwa sababu zote ni binadamu. Nanipata vizuri eh? Lakini kwa sababu ni mtu wa kutoka vindu vichenjanga, mi najua vizuri sana. Ukiona kabisa kanisa imekuletea shida na unataka kuongeza mke wa pili, kuwa Muislamu, kuna ruhusa hiyo, badala ya kwenda nje. Kwenda nje ndio hatutaki mambo ya ukimwi na nini, watu wakae vizuri na kwa amani. Mpaka wakati mwingine, Mungu awabariki. Haya.
Haya, mnasemaje kwa ndugu yetu?